Yaani sokoni kunakuja watu wengine hata sio wanunuaji, yaani ni wa kulichangamsha soko tu. Kunakuja watu wa kuchangamsha soko, sio wanunuaji kabisa. Sasa kuna hiyo siku na mimi nimeweka goli langu sokoni nauza. Kuna jirani yangu kwa pembeni pale. Yule jirani yangu kukaingia wateja kama watano pale. Ah! Kuangalia angalia hivi, nikajua basi jirani yangu kwa poa. Kumbe maskini wale vijana walikuwa sio hata sio wanunuaji, wachangamshaji tu. Sasa na mimi kwa tamaa zangu nilivyowaona tu nikaanza kupiga debe, wateja mnioni dharau. Wote wakaanza kuniangalia, wote wakanitazama kule huku, eh? Wote wakaniangalia mimi, nikajua basi wameiona biashara. Wale vijana wajakaa sana, wakaniingilia na mimi, yeah. Hey, hey. Nikajua basi wamefika kwangu, hawatoki, yaani hawachomoki. Hela kama ni hela zao nitachukua zote. Sasa nilikuwa nimeweka nguo zangu kwa juu kule. Alivyofika wakaniuliza hiyo shilingi ngapi hiyo fulana? Ehe. Nikamwambia hiyo fulana ngoja kwanza niitoe. Sitaki hata upate tabu boss. Nikawatolea ile fulana. Nilivyowatolea sasa, nikampa kwanza, nikamwambia jaribu. Akajaribu, akaiona iko sawa. Akaniuliza bei gani unauza? Nikamwambia boss, hiyo fulana mimi huwa nauzaga shilingi 25,000, lakini kwa wewe mimi nimekupunguzia tu. Toa 15 bosi wangu, chukua hiyo fulana. Si akajua basi. Sasa yule jamaa sababu sio mnunuaji, akanambia nitakupa 8,000. Alafu ile 8,000 ndo bei yangu ninayouza. Eh. Nikamwambia niongeze basi hata buku. Akasema sina, mimi nina 8,000. Nikamwambia okay poa, toa hiyo hela. Yaani alijua hiyo hela mimi nitaikataa sababu nimemwambia shilingi 15,000. Alichonijibu sasa, sababu ana hela. Alichonijibu sasa sababu ana hela. Aliniuliza wewe si upo hapa? Huwa unafungaga saa ngapi? Eh. Wakanambia basi tunakuja baada ya dakika 5 tu. Naomba tuwekee hiyo nguo. Nikaangalia. Nikakubali, nitafanyaje? Nitafanyaje? Sasa dakika 5 hata hazijafika, kukatokea mwingine kashika 5,000 yake mkononi. Kufika tu akanambia bosi, nitolee ile fulana nifungie. Sasa sio ile nyingine, nifungie. Nikaifunga, nikamkabidhi, akanipa 5,000. Lakini sasa alikuwa amekuja kwa kunijaribu, sio kwamba eti amekuja kwa kununua. Anajua kabisa hiyo fulana sio 5,000. Sababu na mimi nilikuwa nimekata tamaa ya biashara na nimekula chakula cha watu pale sokoni. Nikasema kukija mteja hata bei ya hasara nitauza. Sasa yule jamaa alivyonipa ile 5,000 si alijua nitaikataa. Alinipa na nikamwambia asante.